4, 3, 2, 1.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limezindua kampeni rasmi ifahamikayo kwa Familia Yangu Haina Mhalifu, ikiwa na lengo la kuanza kutokomeza uhalifu ndani ya familia. Kampeni hiyo imezinduliwa leo tarehe 12 mwaka 2024 katika shule ya msingi Chadulu, na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma anaeleza zaidi kuhusiana na kampeni hii iitwayo Familia Yangu Haina Mhalifu.
Kuzindua kampeni ya Familia Yangu Haina Uhalifu. Na tumeamua kuizindua kwenye shule za msingi kwa sababu tunaamini tukiwapa watoto wadogo elimu wanakuwa na uwezo wa kuyashika na kuyafanyia kazi. Na haitaishia hapa, tutaendelea kwenye mashule mengine, kwenye nyumba za ibada, misikiti na makanisa, kuwapa watu elimu kuhakikisha kwamba kama familia hazitakuwa na uhalifu, basi hata mitaani hakutakuwa na uhalifu.
Kampeni hii itafanyika hapa Dodoma mjini au mmedhamiria kutoka nje ya wilaya zingine?
Ni mkoa wa Dodoma kwa ujumla kwa sababu una wilaya 7. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka kwenye wilaya zote, na niseme tu kwamba ni mojawapo ya miradi ya jeshi la polisi kwamba Familia Yangu Haina Uhalifu, lakini kwa mkoa wa Dodoma ndo tumeanza rasmi kuhakikisha kwamba tunatilia nguvu kwenda ndani kuanzia chini kwenye shule za msingi, sekondari na kwenye mikusanyiko mingine.
Labda kamanda, kuna matukio yote ambayo yamejitokeza yamepelekea nyinyi kuanzisha hii kampeni?
Kama tunavyosema kila mara, uhalifu umezaliwa kama binadamu alivyozaliwa na upo. Na tumeona kuna matukio ya ulawiti, ubakaji, na haya yanafanyika hata kwenye familia. Na ukisikiliza maswali wanayouliza watoto hapo, unapata picha kwamba yapo, wanafanyiwa na wanatishiwa. Ndio maana tunawapa hii elimu kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa na kuzifanyia kazi. Lakini pia kuna matukio mengine kama ya uporaji. Kuna vijana wanatumia bodaboda kunyang'anya watu simu, mabegi na nini. Tukiwaeleza watoto kama hawa, kwa sababu asubuhi wao wanatoka mapema kwenda mashuleni, wanaona. Tunawaambia tu kwamba watupe namba ya pikipiki, inatosha kutuwezesha kukamata wahalifu. Kwa hiyo wahalifu wakigundua kwamba wanafuatiliwa, wanakamata, itasaidia kuondoa uhalifu katika mkoa wa Dodoma.
Pengine
Je, ninyi kama jeshi la polisi kupitia kampeni hiyo mna mkakati gani ambao mmeweza kujiwekea?
Mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba uhalifu unaondoka, na ndio maana kama nilivyosema ni kwamba kila kata kuna polisi kata. Sasa wale mapolisi kata nao ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanatoa hii elimu kwenye zile kata zao kuhakikisha kwamba uhalifu, yani mkakati wetu ni kupambana na uhalifu.
Sawa kamanda, labda hali ya kiusalama kwa mkoa wa Dodoma ipoje?
Mkoa wa Dodoma uko shwari, ndio maana watu wanaendelea na shughuli zao bila matatizo, na kwa sasa hivi bunge linaendelea, wanaendelea vizuri, lakini kesho kuna marathoni ya wabunge na wenyewe tumeshawahakikishia usalama wao. Niseme tu mkoa wa Dodoma uko shwari ukiacha hayo matukio madogo madogo ambayo ni kero kwa wananchi.
katika shule za msingi mmepanga kufikia shule ngapi kwa mkoa wa Dodoma na sekondari pia?
Sina data kamili kwamba ziko shule ngapi, lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafikia shule nyingi inavyowezekana. Sina uhakika kama tutazimaliza maana shule ni nyingi sana, lakini tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tumefikia shule nyingi kwa kadiri inavyowezekana, primary na sekondari.
Labda kamanda, kuna matukio mangapi ambayo yamekwisha ripotiwa na kuna maeneo gani ambayo yameonekana ni korofi zaidi kwa mkoa wa Dodoma kwa matukio hayo?
Nilipofika hapa walisema Chang'ombe ndio kuna uhalifu sana, lakini baada ya kufuatilia wananchi wenyewe walisema kwamba kwa Chang'ombe sasa hivi ni shwari na kuna soko liko pale la Mavunde, wakasema wanafanya biashara hadi usiku. Lakini kwa sasa hivi taarifa za chini chini zinasema kwamba Kikuyu bado. Kwa hiyo tutaongeza nguvu kwenye eneo linaloitwa Kikuyu. Lakini pia kuna watu wanaokwenda stendi asubuhi, wanaokwenda kwenye ibada asubuhi, kuna watu wa bodaboda wanawavizia, wanawanyang'anya simu. Hao nao tuna mkakati wa kupambana nao.
Labda matukio ya unyanyasaji ni yapi hasa ambayo tangu umekuja ambayo yameonekana yamejirudia rudia?
Kulawiti. Bado kuna watoto wanalawitiwa na tutapambana na hao maharamia kuhakikisha kwamba hii ishu ya watoto kulawitiwa inakoma.
Mimi najiuliza tu, mtu mzima unavyomuingilia mtoto mdogo kinyume na maumbile, si sawa.
Aha, kumekuwa na kampeni nyingi zinafanyika kwenye shule za msingi na nyinyi mmezindua hapa shuleni na mtaendelea.
Bado ulawiti upo.
Sasa ufuatiliaji wenu utakuwaje ili wanafunzi waweze kukumbuka kila siku kwamba ni jukumu letu kutoa taarifa tunapoona vitendo viovu?
Kama ulivyomsikia afisa elimu alivyosema ni kwamba sisi leo tutaondoka, lakini walimu wataendelea kuwakumbusha hao watoto. Na mimi ninaamini mtoto mdogo ukimwambia kitu huwa asahau. Hao watoto watafanya mambo makubwa na taarifa tutazipata.
Kwa jamii sasa ambayo ipo na watoto hawa kwa muda wote, unawaambia nini sasa?
Wanajamii wa mkoa wa Dodoma, mimi niwaambie tu kwamba mimi nitaendelea kutoa elimu kwa makundi yote. Kinachotakiwa ni ushirikiano na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba uhalifu Dodoma unatokomea. Yaani ule ushirikiano wakati ya jamii na polisi ndio utakaosaidia kumaliza uhalifu, kwa sababu kuna watu wanajua uhalifu, nani anafanya, hawatoi taarifa. Kwa hiyo taarifa zao zile ndizo zitakazowezesha sisi kufanyia kazi na kutokomeza uhalifu.
Tumeona watoto wenyewe watatoa taarifa kama ambavyo mlikuwa mnawafundisha kwa askari, kwa mwalimu, lakini pia kwa watu ambao wanawazunguka. Vipi sasa kwa wanajamii ambao tumeona jeshi la zimamoto wao wana namba zao za kuwafikia, nyinyi kwenye kampeni hii kuna namba zozote za namna ambayo mmeiweka ambao wanajamii wanaweza kuwafikia kwa urahisi zaidi?
Ukienda kwenye vituo vile vya polisi kuna namba kuanzia ya CPF mpaka ya mkuu wa kituo pale. Lakini namba yangu iko wazi masaa 24. Piga simu mwananchi yoyote, tutafanyia kazi taarifa zake. Cha msingi ni mawasiliano na kuto kumsingizia mtu. Sio mtu anabifu na mtu anakuja kusema ni mhalifu. Tutapeleleza, tukigundua mtu anamsingizia mtu pia tutachukua hatua.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Eva Michael Stesheni, ambaye ni afisa polisi jamii mkoa wa Dodoma. Hii kampeni ya familia yangu haina mhalifu, kwa jinsi ambavyo tumeitengeneza kwa hapa Dodoma jiji. Kwanza tumeweza kupewa kata 8 na tukateua shule moja moja kwa kila kata kama pilot study, kwamba watoto tuwaweke karibu na polisi, watoto waweze kutoa taarifa, na pia ile kuogopa ogopa mtu anakimbia kimbia, oh mi polisi na nini, no, tunaanza kujenga watoto angali wadogo. Lakini tumechukua modality ya michezo na sanaa, ndio kitu ambacho tunakitumia, kwamba watoto watakimbizwa na polisi mchaka mchaka, watakimbia wote pamoja kwa nyimbo za kizalendo. Wakimaliza watafanya jogging kwa nyimbo za kizalendo. Hii nini aerobic, watafanya aerobic au mazoezi ya viungo kwa nyimbo za kizalendo. Wakimaliza hapo wanaimba nyimbo. Kuna nyimbo mbili ambazo zimeandaliwa mpaka sasa hivi ambazo zinamkumbusha mtoto maadili mema, namna ya usafi, unadhifu shuleni, vitabu vyake kadha wa kadha. Lakini pia atapewa mada ya siku ambayo iko general, ikiwemo ukatili wa kijinsia, lakini maadili mengine ya kuweza kufahamu shughuli za polisi na uwajibikaji wa moja kwa moja yeye kama mtoto. Lakini anaruhusiwa kuuliza swali lolote kwa ajili ya kujenga uelewa namna ya jeshi ya polisi ambavyo inaweza kufanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa.
Kuzinduliwa kwa kampeni hii inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya kutatua changamoto zile hasa ambazo zinapatikana ndani ya jamii.
Ndio, lengo ni utatuzi. Watoto wakipata elimu, wakawa karibu na polisi mwenyewe na wadau wengine. Kwa sababu sasa tunakoelekea, sasa hivi tuko sisi polisi, wapo afisa elimu, walimu kwa ujumla, lakini tunakaribisha wadau wengine mbalimbali ambao wapo katika kuhakikisha kwamba maadili yanajengwa kwa watoto. Kwa hiyo moja wapo modality ni kwamba ipo katika kuelekea kutatua sasa. Kutatua kwa kutoa taarifa, Kubaini uhalifu kabla hujatendeka na kuweka mikakati mingine ambayo sasa kadri tunavyoenda kwenye pilot tutaanza kuona changamoto gani na nini kifanyike zaidi ili tuweze kuwa na coverage ya mkoa mzima.
Yeah.
Ndio.
Leo tumezindua hapa na imeanza.
Ndio.
Vipi kuwafikia wale watoto ambao wako pembezoni mwa mji?
Pembezoni sasa hizi kata ziko kata 8.
Ndio.
Nyingine ni za mbali, nyingine ni za karibu. Lakini lengo ni kwamba kwa awamu nyingine baada ya miezi 3, kwa awamu nyingine tutaangalia sasa tunaenda mbali zaidi, kwa sababu unajua kila kitu bajeti.
Ndio.
Naamini kwamba tutakao tumeshajiweka vizuri, tutaweza kuangalia za pembezoni ambavyo watoto wanahitaji zaidi. Ni kweli watoto wanahitaji zaidi wa pembezoni ili iweze kuwafikia elimu kwa ujumla.
Sawa, swali langu madam ni kwamba kuna baadhi ya kata ambazo maeneo ambayo yametajwa kwamba labda hapo mwanzo ilikuwa ni Concord kwa uhalifu, lakini tumeambiwa maeneo ya Kikuyu kama sikosei, wana uhalifu wa kupora simu na vitu vingine kama hivyo, na maeneo mengine ambayo mnafahamu.
Ndio.
Labda mpo kwenye operation yoyote ya kuweka kambi katika maeneo hayo ili kuweza kukomesha vitendo hivi?
Mfano kama sasa hivi polisi jamii ni pana. Kwa kuangalia taarifa ambazo zinaripotiwa kupitia vitabuni kwetu na kwa taarifa mbalimbali za intelijensia ambazo zinafikiwa, kamanda anatoa maelekezo kulingana na kwamba wapi kunaanza kuonekana viashiria vya uhalifu. Labda niseme mimi kwa upande wa ushirikishwaji jamii, kuna maeneo ambayo tumeshaenda sana Kikuyu, kulikuwa kumeibuka ibuka na changamoto kidogo za uhalifu, tuliweza kwenda kule nyumba kwa nyumba sasa. Lakini tumeweza kutoa elimu kwenye vikundi vya waendesha pikipiki na maeneo mengine mbalimbali. Itajwe eneo la Chang'ombe kwa historia yake ya zamani, tukaweza kwenda kufanya mkutano wa hadhara eneo la soko ili kamanda aweze kusikia. Na kwa taarifa nzuri ni kwamba wafanyabiashara pale walisema kwamba sasa hivi eneo ni shwari, wanafanya biashara mpaka saa 4 usiku. Kwa tukaendelea sasa kufata kamanda wetu, na sisi wenyewe tuna utaratibu wa kuweza kutoa elimu kupitia taasisi za dini. Tunashirikiana pia na taasisi za dini. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunaenda kwenye nyumba za ibada. Hiyo tunaendelea nayo. Sasa hivi tumeibua hii ya watoto ili watoto wapate dozi, lakini upande wa vyombo vya taasisi za dini, nyakati za ibada, wachungaji, mashehe wanatukaribisha kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo ziko nyingi. RTO na yeye anapambana na kundi la bodaboda, na yeye ameshaanza. Kila Ijumaa anakuwa na program ya kutoa elimu kwa makundi kama hiyo. Lakini vikundi vya ulinzi shirikishi na yenyewe sasa hivi tunaenda kuifuatilia kwa kushirikiana na jiji, kufuatilia na jiji kwamba vile vikundi vilivyopo tuvihuishe viwe active. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano wa wananchi. Unajua vikundi vipo, lakini uactive wake unakuwa ni mdogo kwa sababu tu wananchi hawajakaa kwenye nafasi. Sasa vijana wanajitolea, lakini kuna namna ya kuwezeshwa na jamii. Sisi polisi tupo kama wataalamu kuvifundisha vikundi vya ulinzi shirikishi waweze kufanya kazi zao kwa kufuata sheria na kanuni. Kwa hiyo naomba sana wananchi, vile vikundi vilivyopo tunataka vifanye kazi. Ifikie kipindi Dodoma tulale milango wazi, na inawezekana kama tukiweka nia wote pamoja. Hivi kweli sisi ni wengi kuliko wahalifu. Wahalifu wachache sana. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tunachosema kwamba elimu kupitia miradi mbalimbali ya jeshi la polisi tunaenda kumaliza uhalifu.
Kuanzisha kampeni hii imetusaidia sana sisi katika malezi yetu ya watoto, na hasa kipindi hiki ambacho maadili yanazidi kumomonyoka na watoto wetu ni waathirika sana wa vitendo mbalimbali ambavyo wanakutana navyo katika familia na nje ya familia. Kwa hiyo mi kampeni nimeipokea vizuri sana, itatusaidia kwa ajili ya watoto wetu kuwa salama, lakini pia mkoa wetu kuwa salama. Watoto wetu wakipewa elimu wakaanza kuwa na uhuru wa kuzungumza, watatoa taarifa nyingi sana, wataisaidia jeshi la polisi, lakini watasaidia jamii, watajisaidia na wenyewe kuwa salama katika maisha yao ya kila siku.
Wito wako sasa kwa serikali pamoja na kwa jeshi la polisi ni nini?
Wito wangu mimi kwanza kwa jeshi la polisi Ni kwamba waendelee kuibua mambo mbalimbali ya kusaidia jamii kama walivyoibua kampeni hii. Wasiishie hapa katika vipo vitu vingi sana vya kusaidia jamii ambavyo polisi wanahusika sana katika usalama wa raia. Kwa hiyo waendelee kutusaidia. Na elimu hii kama nilivyosema mwanzo kwamba walimu, nimeelekeza walimu kwamba waendelee na hii kampeni. Hapo alipoishia polisi wetu, jeshi la polisi, walimu waendeleze ile elimu na watoto wawe familia na kila siku wajue kwamba wanataka kufanya nini.
Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba. Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali.